أحمدك يا رب ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، حمدا يوافي مزيد نعمك ويكافئ فضل إحسانك. سبحانك سبحانك سبحانك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها المسلمون ويا أيها المؤمنون ويا أيها الناس، أوصيكم ونفسي المذنبة الحقيرة بتقوى الله تعالى وطاعته، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة. Mabwana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwa pamoja tumshukuruni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye amehakikisha ametuchunga chunga mpaka leo tumekutana tena kwa muda mwingine tena na kwa Ijumaa nyingine tena ambayo inasomeka ni Ijumaa ya tatu ya mwezi wa 10, mwezi wa mfungo mosi. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kila siku kwetu, kwani toka tumemaliza Ramadhani wapo ndugu zetu wapenzi wetu ambao tulikuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, lakini tayari kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekwisha wazika. Lakini wapo wengine leo hii pia wanashapangiwa mipango ya kuzikwa, ni baada tu tukitoka Ijumaa, makaburi ya Mwenye Mkuu, makaburi ya Kisutu, makaburi ya Ndugumbi na makaburi na makaburi na makaburi watazikwa leo. Lakini wewe na mimi kwa muda huu Allah akakuchunga kwa mapenzi yake, ametukutanisha tena katika Ijumaa ya tatu mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa mfungo mosi. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake hayo. Namswalia kwa wingi sana na kumtakia rehma ziada na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume na bwana ambaye ukimsoma alisumbuka sana kwa ajili ya umma huu, mpaka wengine wakafikia kumpiga, wengine wakafikia kumtukana, idhilali ya aina mbalimbali, lakini kama ilivyokuwa jina lake alihakikisha kwamba lazima tunabaki katika ulimwengu huu na kutufikishia amana aliyoibeba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwishoni kabisa alisikika akisema kwamba nimewaacheni sehemu safi na salama, sehemu ambayo haina tofauti aliyepo wakati wa usiku na aliyepo wakati wa mchana, lakini hatokwenda vibaya na kupata kuangamia isipokuwa yule ambaye atakuwa tofauti na uwanja huu. Tumswalieni sana, tumtakieni sana ziada ya rehma na amani kwa wingi sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa kwa siku ya leo. Ndugu zanguni, naihusia nafsi yangu kwanza kabisa, kwa sababu nami pia ninahitaji kuhusiwa kama ambavyo naweza kuthubutu kuwahusia wenzangu. Naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nazihusia nafsi zenu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hayupo mabwana atakaye kwenda kuingia peponi bila ya alama ya uchaji. Hayupo, hakuna pepo ya asiyekuwa mcha Mungu. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaturidhie na kutuingiza katika pepo yake ya Firdausi ya juu kabisa. Mabwana, hutuba yangu ya leo ni mwendelezo wa hutuba zangu na hutuba iliyopita. Watu kutaka kuendeleza na kudumu maisha ambayo tuliyaishi, bado tuna kumbukumbu za wiki kama tatu tu kwamba sote sisi tulikuwa katika darsa ya uchamungu ambayo ni darsa nzima kabisa ya mwezi wa Ramadhani, siku 29 tulikuwepo katika darsa hiyo. Sasa hii darsa inahitaji mwendelezo. Yale ambayo tulikuwa tukiyafanza katika mwezi wa Ramadhani yanahitaji maendelezo, kwani yote tuliyokuwa tukiyafanya mwezi wa Ramadhani yapo na una nafasi ya kuyafanya katika miezi mingine, isipokuwa ibada moja tu ndiyo ambayo itakuwa haipatikani, nayo ni ibada ya swala nzima ya tarawih. Hiyo ndio itakuwa tumeikosa, ile haiji mpaka tena Ramadhani nyingine, na ni bahati na ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Ramadhani itarudi, ni hakika kabisa. Wewe kwamba kuja kupatikana tena upo katika Ramadhani inayokuja, ni bahati na ni uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakaokupata. Kwa hiyo vitu vyote vile vilivyokuwa tukivifanya, tena hususan vitu vya tatawuati vya kujitolea, vile vyote vinaendelea, vipo, havina wasiwasi, kwa sababu mambo mengi ilikuwa ni ya kisuna. Ukitoa swaumu ya mwezi wa Ramadhani, mengi yalikuwa ni ya sunna. Ukitoa swala za faradhi ambazo tulikuwa tukiswali mwezi wa Ramadhani, bado nazo zote hizo zinaendelea. Kwa hiyo mengi tuliyokuwa tukiyafanya mwezi wa Ramadhani ni ya kujitolea, bado yapo. Kwa hiyo ni uchaguzi tu wa wewe mwenyewe, kipi utachagua ushikamane nacho kitu hicho, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuingize katika lile kundi la wacha Mungu. Una uchaguzi wewe mwenyewe, kwa sababu vitu vyote vinaendelea. Kutoa kunaendelea, swaumu inaendelea, kufunga japokuwa haitwi Ramadhani, lakini swaumu zipo zinaendelea za kujitolea, swala za kujitolea zinaendelea. Yani vitu vingi vingi vipo vinaendelea. Ni uchaguzi tu wa wewe mwenyewe, kipi utakuchagua ushikamane nacho, hiki kiwe wewe ni zawadi unaondoka nayo katika ulimwengu huu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yasema haya, ninamfuata, ninamnukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, fadhakir, mtume wangu kumbusha, innama anta mudhakkir, hakika si vinginevyo ndiyo hivi hivi. Wewe huna kazi zaidi ya kwamba wewe ni muonyaji, ni mkumbushaji, ndio kazi yako. Wakumbushe, hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji, kumbusha. Akamwambia lasta alaihim bimusaitir, ni kwao wenyewe wao, Wakusikie wasikusikie, wakufuate wasikufuate, wewe hujasaltika. Na mimi kwa sababu kila siku nina maneno ninasema, namuwakilisha nikiwa kama hapa sehemu kama hii juu hapa ya mimbar, namuwakilisha bwana wetu Mtume Muhammad, nami nakumbusha. Huenda ukumbushaji wangu ukakunufaisha, huenda hiki ninachokikumbusha ukakichukua, ukakibeba, ukakifanyia kazi, ukapata manufaa. Imani na itikadi yangu, ikiwa wewe utakuwa umepata manufaa na mimi nishapata manufaa. Mtume Muhammad anamwambia Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, nduguye, anamwambia Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun min humri na'am. Ali, fanya kazi, kazi yako ikiwa ina manufaa, ikimnufaisha mtu, Mwenyezi Mungu akamuongoa mtu mmoja tu kwa sababu ya kazi uliyoifanya wewe, anamwambia khairun, ni bora, min humri naam, kuliko kupewa ngamia wa rangi mwekundu, kuliko kupewa ngamia mwekundu. Wakati huo ngamia mwekundu dili. Kipindi hicho Mtume anamzungumza ngamia mwekundu ni dili. Kumbusha, alifanya kazi hiyo. Mungu akimnufaisha, akimuongoa mtu mmoja tu kwa sababu yako, ni bora kuliko kupewa mabilioni na mabilioni ya fedha. Kwa hiyo nami naifuata kazi hiyo aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awakumbushe, nami natumia kuwakumbusha. Kwa hiyo huu kumbusho unikumbushe mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza. Sasa leo nimekuja katika mwendelezo wa tatawuati, nimeamua kutoa vitu moja moja ili mradi mtu aweze kunufaika kwa kushikamana na kimoja tu. Lakini nina maana ninazungumzia vitu vya kujitolea, usiache vitu vya lazima. Ndio maana yangu, usije ukanielewa vibaya. Nakupa kitu kimoja ushikamane nacho. Hiki ni cha mambo ya kujitolea ya kheri, kwa sababu haya ndio yanompeleka mtu kuwa ni mcha Mungu. Haya mambo ya kujitolea. We unanyanyuka usiku unalia na Mwenyezi Mungu, wenzio wanakoroma, wanalala, hawana wasiwasi kabisa. We kipindi kile unalia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitu vya kujitolea ndio vitu vilivyowapeleka watu katika ucha Mungu, ndio vitu tukawasifu watu waliopita kwamba walikuwa ni watu wa kheri, watu waliopita, walikuwa ni watu si mchezo, ni watu babu kubwa sana, walikuwa wakishikamana na hivi vitu vya kheri. Sasa leo nikupe kitu kimoja tu ambayo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyozungumzwa na Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, lakini pia na hadithi ambayo inafanana na hayo hayo iliyozungumzwa na Abu Dardai radhiyallahu anhu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Navyo ni vitu vitatu tu. Ukiwa uko na mimi, nilikuambia vitu vyote tulivyokuwa tukijitolea, tukifanya kwa kujitolea vya kheri, bado vinaendelea. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi tulivyozoea tunamuita Aba Huraira. Aba Huraira ambao wapo wenzetu hawakubaliani naye namna ya hadithi nyingi alivyozipokea, lakini ni kuto kuangalia vizuri. Aba Huraira radhiyallahu anhu ukimsoma hajakosapo kikao hata siku moja cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ima mtume awe kasafiri, ima mtume awe yupo mjini, Aba Huraira ilikuwa yuko bega kwa bega na Mtume mpaka kufikia haja zake nyingine nyingi ilikuwa anazitatua Mtume Muhammad. Shida zake nyingi ilikuwa akizitatua Mtume, kwa sababu ilikuwa hafarikiani na Mtume, wako pamoja kila muda. Kwa hiyo alipokea hadithi nyingi sana. Ukisoma watu ambao wamepokea hadithi nyingi, Abu Huraira kapokea hadithi nyingi sana. Japokuwa watu wapo kuhtalifiana, kwa sababu ikhtilafu zipo. Allahu khalaqana linakhtalifa, Mungu katuumba ili tutofautiane. Ninachokipenda mimi mzungumzaji sio utakachokipenda wewe msikilizaji, ni vitu tofauti. Kwa hiyo tumeumbwa ili tutofautiane. Kwa hiyo ikhtilafu jamani zipo, lakini zisitoe katika msingi. Aba Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema auswani khalili. Riwaya hiyo imekuja hivyo, auswani khalili sallallahu alayhi wa alihi wasallama bi thalathin. Mimi na wewe leo tushikamane ama tuondoke ama tusome mambo haya matatu Aba Hurairata radhiyallahu anhu aliyohusiwa na Mtume Muhammad. Maana ya kusema khalili, khalili ni mpenzi haswa wa ndani, tofauti na habibi. Khalili ni mpenzi haswa wa ukweli, ni yule ambaye anahifadhi siri yako na wewe naye anahifadhi, na wewe naye unahifadhi siri yake. Yaani lugha nyepesi, lako langu, langu lako, sio urafiki wa kinafiki nafiki. Mpo mnazungumza kwenye meno ama mdomoni, lakini chuki iliyopo moyoni ni kubwa sana, na ndio urafiki wetu wengi sasa hivi tuliokuwa nao. Unakwenda naye anakusubiri tu uteleze wapi umeteleza, ili iwe ni sababu ya kuteremsha. Wapi umeteleza iwe ni sababu ya kuvunja heshima yako. Ndio urafiki wetu wa sasa hivi. Haukuwa urafiki huo aliozungumzia Aba Huraira radhiyallahu anhu, asema auswani khalili, amenihusia mimi mwandani wangu au bui wangu, rafiki yangu. Ukienda katika Suratul Haqq anasema wala falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, hana leo, siku ya leo hana kwake yeye rafiki. Anayekusudiwa rafiki huyu ni rafiki yule haswa ambaye likikugusa tayari kashafika. Likikugusa kashafika, angoji kupigiwa simu mara nne. Likikugusa tu amefika. Sio yule ambaye likikugusa kwanza anaanza kukutawanya maneno mengi, alafu ndio anakuja, alafu anajifanya ana masikitiko ambayo haieleweki. Na ndiyo urafiki wetu wa sasa. Sasa maneno haya Aba Huraira anasema auswani khalili sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi thalathin. Usia unatoka kwa nani? Uzingatie uzito wa usia. Unatoka kwa nani? Unatoka kwa Mtume Muhammad. Yazingatie haya maneno, yanatoka kwa nani? Yanatoka kwa Mtume Muhammad. Ukimsoma Mtume, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Suratu Taha. Mtume hazungumzi eti kwamba tu matamanio yake nafsi yake imetaka azungumze. Hapana, isipokuwa anachokizungumza kikiwa kinahusiana na mambo ya dini, hazungumzi Mtume lahau. Asema Aba Huraira, nilihusiwa mambo matatu. Kwanza, jambo la kwanza alimwambia bisiyami thalathati ayami min kulli shahri. Ndio maana nikasema funga ipo inaendelea, ni wewe tu uchaguzi wako, unataka uishi vipi?
Unataka kuendeleza vipi ulichokichuma ndani ya mwezi wa Ramadhani ili nawe uwe ni katika miongoni mwa wacha Mungu? Ni hilo tu. Asema akanihusia tena wa rakaatai dhuha, akanihusia tena alla anama an utira qabla an anama. Riwaya nyingine an utira qabla an arkuda. Mambo matatu haya, na mambo matatu haya aliyazungumza Abu Dardai. Ye riwaya yake imekuja auswani habibi sallallahu alayhi wasallama bithalathin. Yule kasema khalili, huyu kasema habibi. Ni tofauti, ni ukaribu uko tofauti huo, na wote hao ni masahaba wa Mtume Muhammad. Akasema Mtume kasema lam adahunna ma'ishtu, kwamba nisiaache mambo matatu hayo muda wa maisha yangu. Ina maana mpaka ninaondoka duniani kwenda akhera. Angalia usia huo unatoka kwa nani na ni maneno gani? Nikupe wewe, inawezekana huyajui au inawezekana unayajua, tuongeze kitu. Asema lam adahunna, lan adahunna, kwamba hayo mambo nisiyaache maishtu, muda wa kuishi. Akamwambiaje? Bithalathati, bisiyami thalathati ayyam, nifunge siku tatu, min kulli shahrin, kila mwezi, wa salati dhuha, na niswali swala ya dhuha. Asema wa bi alla anama qabla an utira, na nisilale mimi kabla sijaswali swala ya witri. Hadithi ya kwanza Imamu Bukhari na Muslim wote hawa wameafikiana. Hadithi ya pili ya Abu Dardai ni ya Imamu Muslim, ndiye mpokezi aliyeiandika katika kitabu chake. Swaumu za sunna ambazo wanaziita ayyamul bidh, funga ya siku nyeupe. Hii funga ipo kila mwezi, ipo. Mtume Muhammad katika hadithi zilizopokewa kulikuwa na hitilafu, wengine wakasema kwamba ni mwezi 12, 13 na 14, lakini ikaja kwamba nyingine ni mwezi 13, 14 na 15, na hii ndiyo mashuhuri, hii ya mwezi 14, mwezi 13, 14 na 15. Hii kila mwezi, kila mwezi zipo swaumu hizi zinafungwa siku tatu, na siku tatu hizi zinakuwa sawa sawa na kufunga siku 30. Thawabu zake unazopata kwa Allah subhanahu ni sawa uliyefunga siku 30. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Funga hizi siku tatu. Swali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga? Hilo ndo swali. Naam, alifunga. Muadhat al-Adawiya alimuuliza Mama Aisha radhiyallahu anha, akana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasumu thalathata ayami min kulli shahrin, hivi kweli Mama Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga siku tatu kila mwezi? Qalat Aisha akasema naam, alifunga. Muadhat al-Adawiya anamuuliza Mtume, min ayi shahrin kana yasumu, haya ni mwezi gani ilikuwa akifunga? Qalat Aisha anasema lam yakun yubali min ayi shahr, ilikuwa Mtume hajali ni mwezi gani, kwamba alikuwa akifunga miezi yote ile, mwezi 13, 14 na 15.
Sijazungumza Alhamisi na Jumatatu, sio darasa yangu ya leo na sio maudhui yangu ya leo. Maudhui yangu ya leo ni usia aliyohusiwa Aba Huraira, waliohusiwa Abu Darda na Mtume Muhammad, wafunge siku tatu, swaumu bado inaendelea, ishi hapo. Kila ikifika mwezi 13, 14, 15 funga, tunaziita ayyamul baydh, siku nyeupe hizo, funga siku tatu. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili asema warakaata dhuha. Aba Huraira anasema alinihusia Mtume nisiache kuswali rakaa mbili za dhuha. Kuna swala inaitwa swalatu dhuha. Hii swala ni sunna iliyosuniwa, na ukilihitaji, je, Mtume kafanya? Ni kweli kafanya. Aisha aliulizwa akasema Mtume aliswali tena rakaa mbili, na alikuwa Mungu anapotaka asema anazidisha. Yeye tena akasema arbani, aliswali rakaa nne, kwa sababu swala ya dhuha ni rakaa mbili ndio mwanzo wake. Ukiweza unaswali rakaa nne, ukiweza utaswali rakaa nane, ukiweza utaswali rakaa 12. 12. Muda wake ni muda gani? Tuambiane kabisa. Ni jua linapochomoza. Jua tu linapochomoza, simama swali rakaa mbili za dhuha. Jua tu linapochomoza, hata tartafia, mpaka linyanyuke. Lakini imesuniwa uicheleweshe swala hiyo mpaka kufika muda wa saa tano, saa tano takriban pale. Ni suna uicheleweshe uswali rakaa hizo, ima mbili, ima nne, ima nane, ima 12. Mtume anasema ni salatul awabina, hii ni swala ya wale wenye kurejea, waliorejea kwa Mola wao, ambao mlipatikana tauba zenu, mlitubia pengine mwezi wa Ramadhani. Swala hii inawahusu, ni swala ya waliorejea kwa Mola wao, waswali. Idha ramadhatil fiswalu min adh-dhuha, wanasema kipindi kile watu wa Maka, wakati ule ambao anahisi joto mtoto wa ngamia, saa 11 ameandika alhadiyata ashara, saa 11 ina maana ni saa 5. Uswali hizo rakaa mbili. Baada ya swala hizo ina dua yake nzima, dua ambayo imekaa haswa kimaneno. Allahumma inna dhahaa dhahauka walbahaa bahauka waljamala jamaluka walquwwata quwwatuka walismata wa ismatuka walqudrata qudratuka Allahumma in kana rizqi. Unateremka nayo, muda haunitoshi. Ningekufasiria neno baada ya neno ili uondoke na hutuba nzima leo ikoje. Muda hautoshi. Ukipata muda njoo nitakufasiria, lakini isitoshe sio lazima uje kwangu, mashehe wamejaa na unanisikiliza, lakini una shekhe wako hapo ulipo, mfuate shekhe wako, mwambie nifasirie inna dhahaka dhahauka walbahaa bahauka, inasemaje dua hii? Atakufasiria. Ikiwa wewe shekhe wako mimi, njoo nitakufasiria. Rakaa mbili za dhuha tusiziache. Huu ni usia aliyohusia Mtume Muhammad kumuhusia Aba Huraira radhiyallahu anhu, lakini pia usia huu alimuhusia Abu Dardai. Jambo la tatu, asiliache Aba Huraira wa an utira, asiache kuswali swala ya witri kabla an anama, kabla sijalala, au kabla an arkuda, kabla sijalala, nisiache kuswali swala ya witri. Pia.
Inapatikana. Ramadhani tuliiswali sana witiri. Mna watu walianza toka mwezi mosi tu witiri, lakini miezi mingine ya kawaida witiri ipo, haina tabu, inapatikana. Unaanza witiri ukaweza ukaswali rakaa moja, ukaswali rakaa tatu, tano, saba, mwisho mpaka 11 unaweza ukaswali. Usiswali, yani usilale kabla hujaswali hizo rakaa tatu, hizo rakaa za witiri kabla hujalala. Lakini ni nzuri zaidi, ni ubora zaidi uipeleke mwisho huko wa usiku. Ikiwa mtu wewe ni bingwa wa kwamba unalala alafu unanyanyuka, kwa sababu tumeambiwa tuijalie witiri ndiyo mwisho wa swala zetu, tuijalie witiri ndiyo mwisho wa swala zetu kwa siku. Uswali hizo rakaa tatu ama hizo tano ama hizo 11. Swali, baada ya hapo lala. Mambo matatu haya. Hii ndiyo hutuba yangu ya leo. Ondoka nayo haya. Zingatia aliyehusia ni nani? Ni Mtume Muhammad. Yazingatie ni maneno gani aliyosema Mtume Muhammad ndani ya usia huu. Alafu hebu chekecha, pima maneno hayo kweli yatakuwa ni laghau? Si laghau, ni mambo ya kujitolea. Shikamana nayo hayo. Haya ni yakini yatakutoa hayo na mengineyo ambayo tutaweza kuambiana yatakutoa. Tunahitaji maisha tuliyoyaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani yawe yametuathiri na athari ionekane. Na waulizeni swali, hayo maisha tuliyokuwa tukiyaishi yapo mpaka leo Ijumaa ya tatu mnayo? Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua anayo ama hana. Na ukijiona ushaharibu, fanya istighfari kwa wingi, kuwa na yakini Ramadhani yako ilikuwa bado. Ukijiona ushaharibu ndani ya hizi wiki tatu tu ushaharibu, maisha yale hayapo, na yale uliojizuilia usharudi abajana. Kuwa na wasiwasi na swaumu yako, ulishinda na njaa. Ndio maneno hayo. Maanake kama uwe na wasiwasi na swaumu yako ni kwamba ulishinda na njaa, usharudi yale yale. Mwenzangu rudi, tuje tuendeleze maisha. Ramadhani ishakwisha, rudi. Umerudi pale pale abajana. Kuna swaumu kweli hapo? Mwenyezi Mungu atujalie ni mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ارغاما لمن جحد به وكفر. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه المصابيح الغرر. ايها الناس اتقوا الله ربكم واتبعوا سنة نبيكم واعلموا ان تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم وان معصية الله توجب العذاب الأليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد ما دارت الافلاك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد والملاك. اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي، وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جميع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.